Ahlan wa sahlan wa marhaban, mpenzi mtazamaji, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Natumai mzima buheri wa afya. Jina langu ni Haifa Muhammad na karibu katika kipindi kipendacho Upeo wa Asubuhi ndani ya kitengo Ijue Dini Yako. Mpenzi mtazamaji, ni furaha tena kuwa na Sheikh wetu Sheikh Mwadama ambaye anazidi kutujuza zaidi kuhusiana na masuala mengi ya dini, haswa katika kitengo chetu cha leo. Mpenzi mtazamaji, kunradhi, tutaongelea kuhusiana na ubahili. Tufahamu Qur'ani inasema nini kuhusiana na ubahili. Nakumbuka katika kuna vipindi tulivyofanya tuliangazia kuhusiana na ukarimu. Kinyume cha ukarimu ni ubahili. Basi kama wewe si mkarimu, mwisho unakuja unakuwa ni mtu ambaye ni bahili, na insha Allah tukirudi kwake tutaweza kufahamu mengi na mengi zaidi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Karibu sana Sheikh.
Shukran.
Naam, bismillah.
Naam, katika kuzungumzia ubakhili, mwanzo kabisa ubakhili ni kuzuia, yani kutotoa. Kufahamu tu, ubakhili ni kuzuia mahali ambapo una uwezo wa kutoa, na kama ulivyotangulia, kinyume chake ni ukarimu.
Naam.
Bimaana usipokuwa bakhili wewe unakuwa mkarimu. Na usipokuwa mkarimu unaangukia kwenye ubakhili.
Naam. Bahili. Naam.
Ubakhili ni miongoni mwa tabia mbovu ambazo zimekemewa sana na Qur'an, ambazo tabia hizi mara nyingi zinaleta chuki na udhalilifu au fedheha, kwa sababu ubakhili, kama wewe ni mzuiaji, itakuwa si msaidizi kwenye jamii.
Naam.
Na sote tumeletwa ili tuweze kusaidia mwingine amsaidie mwingine. Kwa hivyo yule aliye na uwezo ni vizuri amsaidie mwingine. Uislamu umetuonya sana vikali kuhusiana na ubakhili.
Naam.
Katika Suratu Muhammad, sura ya 38, Mwenyezi Mungu anatuambia ha antum haulai tud'auna litunfiqu fi sabilillahi faminkum man yabkhal wa minkum faminkum man yabkhal wa man yabkhal fa innama yabkhal an nafsihi wallahu alghaniyu wa antumul fuqara.
Naam.
Mwenyezi Mungu anatuambia nyinyi ndio mnaoitwa ili mtoe kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, lakini wapo katika nyinyi ambao mnafanya ubakhili, yani hamtoi, na anayefanya ubakhili basi anaifanyia nafsi yake, na Mwenyezi Mungu ni mkwasi, nyinyi ndio wahitaji.
Naam.
Kwa hivyo ni muhimu sana mwanzo tujue kwamba Mwenyezi Mungu anatuhimiza na anatuambia nyinyi ndio ambao mnaitwa ili mfanye mtoe kwa ajili ya Mwenyezi Mungu.
Naam.
Lakini katika nyinyi kuna wale ambao wanafanya ubakhili, na yule ambaye anafanya ubakhili basi hamfanyii mtu mwingine, anajifanyia nafsi yake, kwa sababu kile unachokitoa ndio utaenda kukikuta akhera. Kwa hivyo kama utakikuta akhera, kwa nini sasa hivi ujinyime?
Kweli.
Kwa hivyo wewe unafanyia nafsi yako, na Mwenyezi Mungu ni mkwasi, yani ni tajiri, ametosheka. Nyinyi ndio wahitaji, nyinyi ndio mafukara.
Ndio.
Hapa tunakuja kwenye point kwamba wengi hudhania vile walivyonavyo ni kwa sababu ya bidii zao. Kila mtu tajiri yeye anasema amepata kwa sababu ya bidii zake, ili hali hakuna mtu ambaye hataki kuwa navyo katika hii dunia. Kila mtu anatamani awe na mali akusanye, na kila mtu ana bidii, ni tu hajapata ile taufiki ya kuwa afikie kwenye utajiri wa kuwa anaweza kumsaidia mwingine. Na mara nyingi watu wanadhania kwamba mali alizonazo ni kwa sababu ya bidii zake, ili hali kuna mwingine ana bidii kama hiyo hiyo yake, lakini hajapata. Ndio maana Mwenyezi Mungu anasema wallahu ghaniyu wa antumul fuqara, Mwenyezi Mungu ni mkwasi, ni tajiri, nyinyi ndio mafukara.
Kwa hivyo kile ulichopewa ni kwa sababu ya Mwenyezi Mungu amekupa hiyo taufiki, ndio ukawa una ule uwezo. Na kuna mwingine ana bidii kama yako, hata inawezekana amekupita, hajapata.
Kweli.
Bado anahangaika, bado anaenda mbio. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anatuonya tusiwe mabakhili, kwa sababu kile ulichonacho ni kwa ajili ya wewe na kumsaidia mwingine. Na ukimsaidia mwingine si kwa sababu ya mtu mwingine, ni kwa sababu ya nafsi yako wewe mwenyewe.
Ndiyo.
Naam, na aya nyingine inahusiana na ubakhili katika Suratu Nisa aya ya 37 inatuambia, ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim, alladhina yabkhaluna wa ya'muruna an-nasa bilbukhl, wale ambao wanafanya ubakhili na wanawaamrisha watu pia wawe mabakhili.
Bakhili.
Kuna watu katika jamii, na si lazima tuende mbali, hata kwenye maisha yetu ya kawaida unaweza kukutana na mtu akakwambia usitoe, mbona usitoe, usitoe. Hapana, simpe. Yeye ni bakhili tayari, lakini pia anaamrisha mwingine awe bakhili.
Bakhili.
Kwa hivyo Mungu amewaona mapema tu, wayaktumuna ma atahumullahu min fadlihi, na wanazuia kwa yale waliopewa katika fadhila za Mwenyezi Mungu. Yani unazuia zile fadhila za Mwenyezi Mungu, kwa sababu haya vyote tunavyovipata ni fadhila tu za Mwenyezi Mungu, si kwa sababu ya pengine tuna bidii sana. Na wengi unaweza kumuona halali, anaenda mbio, anaenda huku, anaenda huku, anapambana. Unaweza kumuona mwingine anaomba, wengine hufikia hatua ya kuwakejeli, kwani huna mikono?
Kweli.
Huna akili? Si kwa sababu hana ile taufiki haijamfikia tu, au ile fadhila ya Mwenyezi Mungu haijamfikia. Wengi wanaona ni kwa sababu ya uwerevu wao, kwa sababu pengine nimesoma sana, ili hali pia waliosoma wapo wengi na pia hawajafikia hapo. Hata inawezekana kuna wengine wamesoma zaidi ya wewe, lakini haijawafikia tu hiyo taufiki.
Ndiyo.
Kwa hivyo ni fadhila tu ambayo inawafikia. Na Mwenyezi Mungu anasema wa'atadna lilkafirina adhaban mahina, na tumewaahidi au tumewaandalia makafiri adhabu yenye kudhalilisha. Kwa hivyo wale ambao ni mabakhili hatoi, na pia wanawaamrisha wengine wasitoe. Wewe usitoe bwana, utabaki maskini. Wakati kutoa kulingana na aya za Mwenyezi Mungu, kutoa si kubaki maskini, ni kujiekea kwa sababu kwa ajili ya kesho. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anasema amewaandalia adhabu yenye kudhalilisha.
Ndiyo.
Katika hadithi, kuna hadithi imepokewa kutoka kwa Imamu As-Sadiq. Yeye pia anasema ameipokea kutoka kwa Amirul Mu'minin. Anasema siku moja alimsikia mtu akisema ubakhili una nafuu kuliko dhambi. Yani bakhili ana nafuu kuliko mwenye dhambi. Imamu Ali akatoa komenti yake hapo hapo. Akamwambia hapana, huo ni uongo. Bali mwenye dhambi anaweza akatubia kwa Allah na akarekebisha, yani asirudie tena. Lakini bakhili hatoi zaka wala sadaka, hatojali familia yake kwa sababu ni bakhili. Yani ubakhili huko mpaka kwenye familia yake, hatojali. Na pia hata wakirimu wageni, hatatoa kwa ajili ya Allah wala kufanya wema wowote. Anasema bakhili hataingia peponi. Imamu akikusudia kwamba kati ya mwenye dhambi na mwenye, sio kuwa hawana makosa, wanayo makosa, lakini tofauti ya mwenye dhambi na yule ambaye ni bakhili, aliye na dhambi ana nafuu kuliko ambaye ni bakhili.
Ni bakhili.
Kwa sababu bakhili ukiangalia kulingana na aliyoyaorodhesha Imam ni kwamba ni mambo mengi. Ya kwanza, hatatoa zaka wala sadaka, Hatojali familia yake kwa sababu ni bakhili. Hata kirimu wageni, yani
Iko katika nafsi yake, ishajijenga, ishakita mizizi.
Mgeni kwake bakhili, wewe ukienda kwake
Hapendi wageni, acheki.
Wewe ukienda kwake kwanza labda iwe umeweka appointment au kuna kitu.
Ananuna.
Yani yeye ukifika kwake ni iwe au anaweza akakutreat tofauti kabisa, kwa sababu yeye anaona umekuja na utatumia vyake.
Mpaka anakufanya anakuonyesha, wajua saa zingine anakuambia unaficha makucha yako. Lakini mgeni anapokuja, yani unaionyesha kabisa hadhara, mtu anajua kabisa huyu mtu ni mbaya na hataki wageni.
Kabisa. Wewe mgeni mwenyewe unaweza ukajua kwamba hapa nimekuja, hii inawezekana ni familia yako ama inawezekana ni marafiki. Lakini wewe unaweza kufika mahali ukaona hapa mimi nimekuja, lakini huyu mwenyewe hayuko radhi. Hata pengine ilikuwa pengine anaweza akakaa kama masaa mawili matatu, lakini mwenyewe akaona wacha nitoke basi mimi naenda zangu. Na hata ukienda hakwambii basi mbona haraka, mbona sawa.
Kwambia haya.
Haya wewe nenda tu salama bwana.
Uende salama.
Hakuna neno. Kwa hivyo bakhili kuna mambo mengi ambayo yanafuatia mbele yake. Na Imamu Ali anatuambia bakhili hataingia peponi. Na pia anasema nashangaa kwa wale ambao wanaenda mbio sana kukusanya kwa ajili ya matamanio ya hapa duniani bila kutumia yani. Na sijui hawajui kwamba maisha yao hapa duniani anaweza akaishi kama maskini, kwa sababu bakhili hata nguo yake inaweza ikararuka, lakini alimradi ana pesa hatanunua.
Kweli.
Yuko ndani ya nyumba, familia pengine inakula chakula duni kabisa, na yeye uwezo anao, lakini hatotoa.
Kweli. Kweli.
Anazo, sio kuwa hana, anazo, lakini hatoi kwa sababu ana kaba.
Unaona kama itapungua.
Itapungua. Kwa hivyo ataishi maisha, Imamu anatuambia ataishi maisha ya hapa duniani kama maskini, lakini akhera atahesabiwa hesabu ya matajiri kwa sababu alikuwa nacho. Na ni hesabu ngumu, kwa sababu ukiangalia siku ya Kiyama kama itahesabiwa kila shilingi ambayo umeshika na ukaitumia,
Umeitumia vipi? Kwa njia gani?
Umeitumia kwa njia gani? Ukiangalia wewe ambaye pengine uwezo wako ni wa kutumia shilingi 100 kwa siku na yule ambaye anatumia 5,000 kwa siku, utaangalia ni nani atasimama, atakuwa na kisimamo kikubwa siku ya Kiyama ikipigiwa hesabu mali yake. Kwa hivyo mali yako itakuwa ni sababu ya wewe kukuchelewesha, kwa sababu ni hesabu, lazima ipigiwe hesabu, imeenda wapi, ulitumia vipi, uliipata wapi, kila kitu kiwe wazi. Kwa hivyo bakhili maisha ya duniani yeye atakuwa anaishi maisha ya kawaida tu, maskini. Lakini akhera hesabu yake itakuwa ni hesabu ya matajiri.
Mtihani.
Naam.
Mtihani kwa kweli.
Mtihani. Na unaweza kushangaa maskini hesabu yake ndogo kabisa, akifika shilingi zake ni 50, ashamaliza ashapita.
Kweli.
Lakini ukifika kwa tajiri mamilioni umekusanya, uliyapata vipi? Hata kama hujayatumia, uliachana nayo huko duniani, lakini kule utapigia hesabu uliyapata vipi?
Kweli.
Kwa hivyo kuna hesabu ndefu ambayo lazima upigiwe hesabu ili ikufikishe. Kwa hivyo kama utaitumia vizuri, hautakuwa bakhili kwenye hii dunia, itakuwa rahisi kwamba Mwenyezi Mungu, mimi nimeitumia hapa, ndiyo hesabu yako itapigwa kama tajiri, lakini utakuwa umeitumia vizuri mbele ya Mwenyezi Mungu. Na cha uchungu zaidi ni kuwa umekusanya lakini hujatumia. Sababu wengi sasa hivi ni kukusanya tu. Kukusanya, mwisho wa siku umauti umemfika, ameenda mbele za haki, inabaki huku huku. Kwa hivyo utaulizwa hesabu ambayo uliipata vipi. Kutumia ushaiacha ndio, lakini kuipata bado hautaiepuka. Kwa hivyo bado utaanza kuulizwa maswali ya uliipata vipi, lakini hata hukuitumia maskini. Itaenda kukuchelewesha bure kwa sababu haukuitumia. Naam, madhara ya ubakhili. Sikuenda zaidi kwenye kutafuta aya au hadithi, lakini kwa mtazamo tu wa kawaida Kila mmoja inawezekana anajua sababu mojawapo au nyingine ambayo mtu akiwa bakhili anakuwaje kwenye jamii zetu. Mwanzo kabisa, ubakhili unasababisha uovu na chuki. Kama hautajali familia kwa sababu ubakhili, kama hautamkirimu mgeni kwa sababu ubakhili, basi wewe tayari utasababisha chuki kwa familia yako mwenyewe, utasababisha kwa wageni ambao watakutembelea. Kwa hivyo utakuwa ni mtu wa chuki baina ya ile jamii
kabisa. Na inafikia mpaka nyakati watu wakikuona unakuwa na chuki, watu wakikuona ni mtu ambaye hutaki watu. Hakuna mtu anaweza ruhusu mtu afike
kabisa,
kiukweli.
Naam. Na kama tulivyosoma hadithi ya ukarimu, nafikiri imesema ubakhili kabisa, kwamba bakhili yuko mbali na Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo haya nayo ni madhara mengine. Mbali na kuwa utakuwa na chuki na watu na familia, watu hawatakuwa karibu na wewe. Mwanzo utakuwa mbali na Mwenyezi Mungu, Mungu yuko karibu na wewe. Pili, watu pia. Wewe ni bakhili, hautakuwa karibu na watu. Na kwa kiasi kikubwa bakhili hasa, kuna watu hutamani mpaka afe.
Kweli.
Hasa wanafamilia wale ambao wana pupa ya kurithi. Waliona pupa ya kurithi, mara nyingi mzee ana mali hatoi, amebana. Wengi hufikia kiwango mpaka unakuta wengine wanatamani afe ili turithi. Kwa sababu hutoi. Lakini yule ambaye anatoa kwa familia yake, kwa jamii, wanamuombea angalau aishi maisha marefu.
Ndio, na kuondoka kwake wanaonaga kama ni pigo kubwa sana.
Sana, kiasi kikubwa. Lakini mtu ambaye ni bakhili akiondoka, hata kuna wengine watakaa mahali
waanza kusengenya,
washukuru, waseme vizuri, hakuna shida.
Na
kwa hivyo ni hali ambayo inaleta shida hasa kwenye jamii. Kwa sababu ya warithi. Kwa jamii zingine watu wanauliwa kwa sababu pengine mtoto, baba ana mali, mtoto anaona anayo na hanipi, amekaba ni ubakhili, anaona acha nimuue ili nipate.
Naam, inshallah. Shukran Sheikh sana, acha nikukatize kusudi tuende mapumziko, tukirudi tuendelea na awamu ya pili kuzidi kuongelea kuhusiana na swala hili la ubakhili haswa tunavyoliona katika jamii ikienea. Naona watu mwisho wa siku wanakuja wanapoteza familia kirahisi sana.
Naam.
Naam, shukran sana. Kurudi kwako mpenzi mtazamaji, natumai katika awamu ya kwanza tukiwa na Sheikh wetu Sheikh Mwadama, nadhani umeweza kufahamu aliyowasilisha kuhusiana na swala zima la ubakhili. Ametoa aya za Qur'an, ametuelezea Mtume anasemaje na pia maimamu wanasemaje. Na insha Allah mpenzi mtazamaji, acha tuchukue tama la maji, tutakaporudi tuendelee zaidi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpenzi mtazamaji, karibu tena katika awamu ya pili ya kipindi kipendacho Upeo wa Asubuhi ndani ya kitengo Ijue Dini Yako. Mpenzi mtazamaji, Sheikh Mwadama ameweza kuelezea mengi haswa kuhusiana na ubahili, na naamini katika vipindi vingine tulizungumzia kuhusiana na kujitolea na ukarimu. Vipi wewe utakuwa mkarimu na vipi wewe utajitahidi kuhakikisha unaweka zile anga za kuwa na ukarimu. Na inshallah mpenzi mtazamaji, tukielekea kwake tuweza kufahamu mengi na mengi zaidi kuhusiana na ili swala zima la ubahili. Inshallah tukirudi kwako Sheikh, inshallah. Bismillah.
Naam. Tukiendelea.
Naam.
Ubakhili kusema kweli ni kitu ambacho kinachokesha kwa sababu kuna watu katika hii dunia wanaenda mbio kukusanya na wanajitahidi usiku na mchana, Wakijaribu kukusanya vile wanavyokusanya.
sana, Ndiyo. Ndiyo.
Lakini kwa wale ambao wana imani ya kuwa watakutana na Mwenyezi Mungu, basi vile wanavyovikusanya inastahili wavitoe, wasaidie wale ambao hawana uwezo.
Ndiyo.
Kwa sababu tuna imani kwamba kila kitu tunachokusanya kitabaki.
Ndiyo.
Hautaenda kaburini na mali zako na mijumba yako na migari yako yote. Isipokuwa wewe utaenda wewe na sanda yako na amali zako.
Kweli.
Kwa hivyo amali Na wakati mwingine ni mtihani, kwa sababu ukipewa vile unavyopewa kile kile ndio mtihani wako.
Kweli.
Yule ambaye amepewa utajiri ni mtihani wake, na yule ambaye amepewa umaskini ni mtihani wake. Kwa hivyo ni kila mtu aangalie anga yake ataipeleka vipi kulingana na uwezo wake pale alipo. Kwa hivyo ubakhili ni kitu kinachokesha, na ukiangalia zaidi unakusanya, na si vyote utakavyovikusanya kuwa utavitumia. Utakusanya, lakini vingine utaachana navyo, utaenda mbele ya akhira.
Nadhani ikifika katika karne ya saa hii watu wamesahau kwamba kuna kiama na watu tumesahau kwamba Mwenyezi Mungu yuko.
Ndiyo.
Tumesahau kwamba sisi ndo tunamhitajia zaidi Mwenyezi Mungu.
Ndiyo.
Ndo utakuta wengi mtu anakuwa bakhili, lakini pia hajui repercussions zake ama consequences zake ni zipi atakapofika mbele kwa Mola wake.
Kabisa. Hii ni kujisahau. Ni kujisahau kwamba kuna siku watu wataenda mbele za Mwenyezi Mungu.
Naam.
Katika mojawapo sababu za ubakhili,
Naam.
Sababu ya kwanza kabisa ni kuogopa umaskini. Watu wanakusanya kwamba mimi nikitoa, afadhali niwe bakhili, nikitoa nitakuwa maskini. Huu ni uoga ambao wenyewe wanasema
Naam.
ndio silaha kubwa anayoitumia sheitani kuzuia watu wawe wakarimu. Kwa hivyo yeye anakutia hofu kwamba ukitoa utakuwa maskini.
Naam.
Ili hali ni tukumbuke kwamba Mungu anasema ukitoa sio kuwa utakuwa maskini.
Kweli.
Mungu anasema ukitoa nitakuzidishia.
Ndio.
Tumejisahau kwamba nikitoa, yani tumejisahau kiasi cha kuwa tunafikiria kwamba nikitoa ndo nitakuwa maskini. Ili hali aya za Mwenyezi Mungu zinatuonyesha wazi kwamba ukitoa ndo tunaongezea.
Tunakuongezea zaidi.
Tunakuongezea. Hii ni shida nyingine ambapo shetani anaitumia sana.
Naam.
Kwamba akutie wasiwasi kwamba ukitoa utakufa maskini.
Kweli.
Hiyo ndio
zile fikra. Alafu kwa vile binadamu ni dhaifu na kuna wale ambao imani zao hazijafikia kiwango kwamba mimi naamini Mwenyezi Mungu ndo kila kitu kwangu.
Kabisa.
Kwa hivyo nikitoa hii naamini Mwenyezi Mungu kesho riski yangu kuna mahali pengine ameniandalia.
Kabisa.
Huenda mtu fulani labda riski ambayo niko nayo sasa hivi ilikuwa sasa yeye aipate kupitia mimi.
Kupitia wewe kabisa.
Naam.
Kwa hivyo ni hofu tu ambayo shetani anatujaza ili tusiwe wakarimu.
Kweli kweli.
Ambapo Qur'ani yenyewe inatuambia kwamba baada audhu billahi minash shaitani rajim, wama anfaqtum min shay'in fahuwa yukhlifuhu wa huwa khairur raziqin. Suratu Saba. Mwenyezi Mungu anatuambia kwamba na chochote mtakachokitoa atalipa. Yeye mwenyewe ameahidi. Wa huwa khairur raziqin, na yeye ni mbora wa kuruzuku.
Kuruzuku.
Sasa hizi hofu za kuwa nikitoa nitakuwa maskini, nikitoa nitakuwa nimepungukiwa, nikitoa, zinatoka wapi? Ili hali aya ipo inatuambia wazi kabisa, chochote mtakachokitoa yeye atafanya nini? Atalipa. Ukitoa tu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, yeye atalipa.
Kweli. Kweli.
Wa huwa khairu razikin, na yeye ndio mbora wa kuruzuku. Sisi sasa tunakuja kupewa hofu na sheitani kwamba tutakuwa maskini, tutakuwa hivi, utapungukiwa. Hizi ni mojawapo ya sababu ya kuhofia, na inapelekea watu wanakuwa mabakhili kwa sababu ya hofu na umaskini. Sababu ya pili ya ubakhili ni mapenzi ya kupindukia ya wazazi kwa watoto wao. Kuhofia mustakabali. Mimi naekea wanangu. Naeka kwa sababu ya watoto wangu. Akijua kwamba hii mali ambayo nawaekea itakuja iwaokoe baadaye. Si fikra mbaya. Walakin tukiangalia ni familia ngapi zimeachiwa mali baada hapo wamezivuruga wamezipeleka Kwenye njia, hata pengine mzazi alikuwa akiitumia vizuri sana.
vibaya sana, sana
Lakini baada ya tu pengine mzazi kufariki ndo anaitumia kwa maasi.
Na ndio maana tukaambiwa ya kwamba kila unachokifanya ama kitu chochote unachokimiliki katika hii dunia, ima ni mali ama ni watoto, siku ya Kiyama utaenda kuulizwa, je, hii mali yako uliitumia vipi?
Kabisa.
Ama angalia hawa wanao uliwachia mali zao wamezifanyia nini?
Wamezitumia nini?
Maana si kila mtoto ambaye utakamwachia mali ako na akili ya kusema kwamba mimi niendeleze hii jamii itakuwa.
Kabisa. Kabisa.
Wengine ndio ufilisi kabisa ikaisha.
Ikaisha, inaisha kabisa, na asilimia kubwa wengi mzazi akifariki ndo mali inaporomoka, inagawanywa, watu wanapigana, kila mtu.
Kabisa. Watu wana yani hakuna ule umoja wa kusema kwamba ndio mimi hiki baba amekiacha, hebu tufanye hikma ya hii, kufanya hii na hii.
Kabisa.
Kwa sababu wao wakiona mali ni kama umeona pesa hapo mbele.
Kabisa.
Wengine oh, mtu yuko hai, acha licha ya kwamba mzazi labda atakuwa amefariki, mzazi mwenyewe akiwa hai, akili inafikiria hii mali tutarithi vipi?
Naam, kabisa. Tutarithi vipi? Hizo ndo akili zimejaa. Hasa hasa vijana wa sasa hivi.
Na maana utakuta wazazi wanaimarishwa zaidi sana wakati mtu anaona maisha yameendelea na amechuma mali yake ya kutosha, ni vizuri kuandika, hata kama si mali ambayo imetosha, lakini ni vizuri kuandika wasia.
Naam.
Ndio mwisho wa siku hata ukifariki unajua kiasi fulani huyu anajua hii ndio yake.
Kabisa. Ndio.
Naam.
Naam. Sababu hii sio kuwa ni mbaya ya kuwaekea watoto kwa sababu ya future yao. Ni vizuri, lakini kama itakuwa kwenye hali ya kudhibitiwa na mikakati mizuri. Wengi hufa au hufariki wakaacha mali tu hanging.
Kweli.
Mwisho watu wanagombana, wanakosana, wanauana kwa sababu ya ile mali ambayo imeachwa. Kwa hivyo watu wanakuwa mabakhili sasa hivi kwa sababu wanasema mimi na save kwa ajili ya watoto wangu au kwa ajili ya watakaokuja baadaye.
Familia yangu. Naam.
Si fikira mbaya, lakini pia tuweke mikakati ya kwamba mimi okay, wakati wowote huenda nikaenda zangu mbele ya Mungu, kile nitakachokiacha nyuma yake nimekiwekea mikakati gani ili kusitokee hiyo migogoro.
Vurugu. Naam.
Na sio kuwa hatujui, tunajua kwamba mimi naishi na kuna siku nitaenda mbele ya Mwenyezi Mungu, mali ninazo, wanangu nitawekea vipi?
Kweli.
Kwa hivyo ni uweke mikakati mizuri ambayo itadhibiti hilo vurugu, na usipolidhibiti ukawa umekusanya, umesave, umekuwa bakhili kwa sababu ya watoto wako, lakini usiweke mikakati, mwisho hili tatizo litarudi kwako wewe kwa sababu hukuwekea mikakati.
Mkakati. Naam.
Na kwa sababu hii Qur'ani inatuambia kwamba mali zetu na watoto wetu fitna. Katika Suratul Anfal aya 28 Mwenyezi Mungu anatuambia wa'lamu annama amwalukum wa auladukum fitna, jueni kwamba mali zenu na watoto wenu ni fitna, na yule ambaye atafaulu kwenye fitna hii Mwenyezi Mungu amemwahidi malipo makubwa.
Mashallah.
Kwa sababu ukiangalia maisha yetu haya, kila mmoja anaenda mbio. Ukimwona anaenda mbio, majasho yanamtoka, atakwambia mimi naenda mbio kwa sababu ya watoto wangu. Anakusanya mali kwa sababu ya watoto wake. Lakini Mwenyezi Mungu anatuambia ni fitna. Ni sisi wenyewe tujue tutaidhibiti vipi hii hali ili isije ikazua fitna zaidi.
Kweli kweli kweli.
Kwa sababu watu wanaenda mbele za haki, wanaacha watoto wako kwenye hali ngumu, watapigana, watakatana mapanga, vurugu moja kwa moja, kwa sababu haukudhibiti. Kwa hivyo ni fitna. Ni tukubali tu kwamba mali zetu, kile unachokimiliki na watoto wako ni fitna.
Kweli. Maana hiyo mali unaweza imiliki, lakini pia kutaka tulisema kujitolea, hutaki pia kutoa.
Hutaki kutoa
Hutaki kutoa hata hiyo sadaka.
kabisa.
Ukumbuke Mungu ndo amekujalia umepata.
Kabisa.
Na kiuhalisia tukiangalia mali tulionayo pia ni mitihani. Mwenyezi Mungu hukupa mitihani tofauti tofauti.
Kabisa.
Huenda amekupa pesa nyingi, Lakini ni mtihani amekupa.
Kabisa.
Huenda amekupa watoto wengi, lakini pia mitihani ndani yake.
Kabisa.
Naam.
Sasa cha msingi ni sisi tukubali kwamba hivi vyote ni mtihani, tumejaribiwa, na kila mmoja ajue atadhibiti vipi mali yake yeye na Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Ajue atadhibiti vipi watoto wake yeye na Mwenyezi Mungu.
Ndio, ndio.
Naam. Pia sababu nyingine ya watu kuwa mabakhili ni kuna watu wao furaha yao ni kuwa na mali tu. Yaani yeye yuko tayari akikosa mwenda wazimu, bora tu awe nazo. Yaani kuna watu wanapenda kuwa na pesa, kupenda pesa, kupenda mali tu, na hakuna sababu nyingine, yawe nazo tu. Yaani yeye akikaa kama ni pesa akizihesabu hivi, mashallah, basi roho yake nyeupe, hana tatizo lolote.
Ndio.
Akikosa ni mtihani, yuko tayari kufanya lolote ili awe na mali na hana sababu nyingine, ni kuwa nazo tu. Huu pia ni ugonjwa ambapo ni kana kwamba ni mwenda wazimu. Yani mwenda wazimu wake ni wa kukusanya tu, anataka kuwa nazo tu. Hatumii, hatoi, ni bakhili, hatoi.
Kweli, kweli.
Anataka tu kukusanya. Kwa hivyo hili pia ni tatizo ambalo ni ugonjwa wa nafsi
ambao ni kitu kibaya sana.
Ambapo nafsi ikiwa hivi ina tatizo. Ni yeye mwenyewe ajaribu kujiegemeza hasa kwa Mwenyezi Mungu, ajue Mwenyezi Mungu anasema nini kwa kukusanya mali. Na hii ni katika Suratul Humaza. Mwenyezi Mungu anatuambia baada audhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, wailul likulli humaza tillumaza alladhi jamaa malan wa addada yahsabu anna malahu akhlada. Yani alladhi jamaa malan wa addada, yani amekusanya na kuhesabu tu. Yahsabu anna malahu akhlada, anahesabu, anadhani, anafikiria kwamba ile mali yake ataishi nayo milele. Naona iko sawa tu, mimi nikikusanya nikiweka hivi ndo furaha yake. Ambapo ni ugonjwa wa nafsi, lakini ni yeye mwenyewe. Kwa hivyo ni ole wake yule ambaye anakusanya mali tu na kuhesabu, hazitumii popote. Watu wanapata shida, lakini yeye raha yake ni awe na mali tu, anaenda mbio kwa ajili ya mali tu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu amemuonya ole wake, akidhania kwamba ile mali yake atakaa nayo Milele.
milele. Naam.
Tukumbuke kwamba kuna siku Kiyama.
ya hesabu.
Kuna siku ya Kiyama. Na ni kwamba tuamini kwamba sisi tupo lakini tunapita. Na hii yote ni kana kwamba yani kama kusahau au kughafilika kuhusiana na kwamba sisi tutaenda mbele ya Mwenyezi Mungu.
Nadhani Na maana ndio maana wanasema ni vizuri sana binadamu unapokaa ukakumbuka kwamba kila siku unakumbuka kifo.
Kabisa.
Popote unapokaa ujue ya kwamba mimi nimekaa sehemu fulani, lakini muda wowote nitarudi kwa Mola wangu.
Kabisa.
Maana sio guarantee ama sio guarantee ya kwamba hakuna kuishi milele, kila mtu atarudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Wamepita wengi, itakuwa wewe.
Ehe, matajiri wote Washapita.
Washapita.
Lakini alhamdulillah, nashukuru sana Sheikh, hakika uwepo wako umekuwa wenye kheri na naamini tumeweza kujadili. Ni swala ambalo lina uzito sana.
No.
Ni swala ambalo nadhani lilikuwa pia linahitajika kuangaziwa zaidi.
No.
Ni muhimu sana. Alhamdulillah, umeweza kuwa na sisi kuanzia mwanzo hadi mwisho na kufikia hapa, naamini sijui kama kuna ambalo utakuwa umebakisha kusema tukimalizia. Shukran sana Sheikh. Kurudi kwako mpenzi mtazamaji, natumai katika awamu ya pili tukiwa naye Sheikh wetu, nadhani umeweza kufahamu, umeweza kusikia na umeelewa ya kwamba hakuna kitu kibaya kama kuwa mtu bakhili, Kuwa mtu ambaye unatoa, kuwa na ukarimu, ila usitoe kwa kujionyesha kwamba mimi nimetoa. Toa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Kila kitu unapofanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi kesho Mwenyezi Mungu hawezi kosa kulipa kwa wema. Insha Allah, mpenzi mtazamaji, kufikia hapo sina mengi ya kusema isipokuwa ni kukwambia maasalam.